Kwa mujibu wa takwimu za hivi karibuni kutoka Benki Kuu ya Tanzania BOT, mauzo ya makaa ya mawe ya Tanzania yaliongezeka mara 7 hadi kufikia Machi mwaka huu kutokana na mahitaji makubwa yaliyoletwa na msukosuko wa nishati barani Ulaya kutokana na uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Mnamo Septemba mwaka 2022, jarida la Business Insider Africa liliripoti kwamba kuongezeka kwa mahitaji ya makaa ya mawe ni matokeo ya vita vinavyoendelea kati ya Urusi na Ukraine. Ulaya, ambayo kwa kawaida inategemea Urusi kwa makaa ya mawe na gesi asilia ya joto, imelazimika kutafuta mahala pengine chanzo hiki cha nishati chafu. Hivi sasa Tanzania, ambayo ina takriban tani bilioni 1.9 za akiba ya makaa ya mawe inayojulikana, ilipata ongezeko la mauzo yake ya makaa ya mawe hadi kufikia dola milioni 223. Usafirishaji wa makaa ya mawe uliongezeka hadi kufikia dola milioni 223 kutoka dola milioni 31 kutokana na kuongezeka kwa mahitaji ya nishati mbadala, huku kukiwa na changamoto ya usambazaji zilizosababishwa na vita vya Ukraine, ambapo hiyo ni kwa mujibu wa Benki Kuu ya Tanzania BOT ikiwasilisha kupitia mapitio yake ya kila mwezi ya uchumi ya mwezi Aprili mwaka huu wa 2023. Bandari ya Mtwara, ambayo hapo awali ilikuwa imelala, sasa inashuhudia ongezeko kubwa la shughuli na serikali inapata faida kubwa kutokana na mauzo ya nje kutokana na kuongezeka kwa mahitaji ya makaa ya mawe. Kwa mujibu wa meneja wa bandari ya Mtwara Norbert Kalembwe, bandari hiyo ilihudumia takriban tani milioni 1.5 za mizigo kuanzia Julai mwaka 2022 hadi kufikia Machi mwaka huu, huku makaa ya mawe yakiwa ni takriban asilimia 80 ya mizigo yote. Zaidi ya hayo, idadi ya miradi ya utafiti wa mafuta barani Afrika pia imepata ongezeko kubwa, huku Tanzania ikiwa ni moja ya eneo linalovutia zaidi. Serikali ya Tanzania na Uganda zinafanya kazi pamoja ili kuongeza uwezo wao wa kuzalisha mafuta, na baadhi ya makampuni makubwa ya mafuta ya Ulaya tayari yameanza kuunda ushirikiano wa kibiashara na mataifa haya ambayo yamecheleweshwa tu na makundi ya wanamazingira yanayotaka kuzuia mgogoro wa kibinadamu unaosababishwa na mafuta. Haja ya makaa ya mawe imekinzana na mipango ya kubadili nishati endelevu wakati nchi zinajaribu kujiondoa kutoka kwa gesi ya Urusi. Kiasi cha usafirishaji wa makaa ya mawe kutoka Tanzania kwenda Ulaya kinatarajiwa kupungua katika miaka michache kutokana na sera ya Umoja wa Ulaya kuhusu utoaji wa hewa ya ukaa. Hiyo ni kulingana na Manfred Fanti, mkurugenzi wa ujumbe wa Umoja wa Ulaya nchini Tanzania.